Assalamu alaikum, ndugu zangu, kaka zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, mama zangu, baba zangu. Jioni ya leo tena nimepata nafasi na leo nitaenda kuzungumzia kuhusu limbwata ya damu. Na limbwata ya damu ni limbwata kali sana. Na mara nyingi nitatoa wasia kuwa kabla hujamfanyia mtu katika na limbwata ya damu, lazima kwanza wewe umeamua. Kwa sababu wajua hii limbwata unapomfanyia mtu inakuwa ni ngumu kuja kuivunja baadaye. Sasa ndio mara mingi watu wengi siwezi kunanio kupatia wasia kwa mtu afanye ino limbwata ya damu. Lakini kwa upande mwingine pia ni limbwata nzuri sana. Sasa limbwata ya damu unaweza itumia katika njia tofauti. Unaweza tumia damu katika kujikinga we mwenyewe na familia yako na watoto wako. Unaweza tumia hii limbwata ya damu kwa mapenzi. Sasa na leo nitaenda kuongelea sasa hii limbwata ya damu kwa upande wa mapenzi. Sasa ikiwa utataka kumfanyia mtu limbwata ya damu kwa nia ya mapenzi, kuna njia nyingi sana. Lakini leo nitaongelea tu njia mbili. Sasa njia ya kwanza ni unaweza chukua karatasi kama hivi yangu nimeiweka hapa. Na hiyo karatasi ukaandika jina la huyo mtu, ukaandika jina lako. Hapa mfano nimeandika huyu Maria, nikaandika na alafu unaandika na siku yake ya kuzaliwa hapo chini. Alafu ukishaandika hivyo unanuia. Ukishanuia unachukua damu, na hiyo damu itategemea vile utakavyoipata. Mara mingi unaweza ukajidunga kwenye kidole chako kimoja kidogo tu, alafu ukachukua ukapaka kwenye hili jina la huyu unayemkusudia na hii siku yake ya kuzaliwa. Alafu ukishapaka bado pia unanuia. Alafu ukimaliza tutaenda kuichoma. Tutaenda kuichoma na moto. Sasa hiyo ni njia ya kwanza. Na njia nyingine ya pili, ukitumia limbwata ya damu, hiyo sasa ni kwa wanawake. Sasa wanawake pia unaweza tumia hii limbwata ya damu kutumia damu yako ya mwezi. Sasa kinachotakiwa pia unaweza chukua hii damu yako ya mwezi pia na vile vile ukaandika jina la huyo mtu umemkusudia kama hivi, alafu ukapaka ukaipaka hivi katika hilo jina la huyo mhusika, ukapaka hapo chini siku yake ya kuzaliwa, alafu tunaichoma. Sasa kusudi la kuchoma, unajua unapokuwa unafanya limbwata alafu unaichoma, kuchoma inaharakisha, yani inafanya ile hii limbwata inafanya kazi haraka. Ndio maana tunaichoma. Na pia kuna njia nyingine unaweza andika hivyo jina lake na ukapaka damu yako na ukaifunga hilo karatasi ukawa unaiweka chini ya pilo kama hutaki kutumia hii njia ya kuchoma na moto. Lakini njia ya kuchoma na moto ndio nzuri, maanake huwa inajibu haraka, results zinakuwa ni za haraka sana. Na njia nyingine pia ambayo mtu anaweza kufanya ni kuwa unaweza tengeneza chai. Kwa mfano ukatengeneza chai kwenye kikombe hivi, mara mingi chai ya rangi ni mzuri. Alafu ukachukua damu yako, umejidunga kwenye kidole, ukaweka ndani, unaweka tu kidogo, tone moja matone mawili, lakini kabla hapo unanuia. Unanuia kwa upande wa mapenzi. Alafu unampatia. Sasa hii limbwata nzuri sana, limbwata nzuri, lakini kwanza tahadhari, yani usifanyie kila mtu, maanake kuja kuitoa itakuwa ni ngumu. Sasa make sure ni mtu ambaye umependa sana, na pia wewe mwenyewe pia huwezi fanya tu leo ama kesho kaamua ukasema ah, huyu mtu simtaki. Maanake atakusumbua sana. Kwa sababu itakuwa ngumu wewe kumtoa katika maisha yako. Sasa ni vyema kabla hujamfanyia mwenzako, jamani, jishauri. Jishauri, jifanyie mkutano, uamue, alafu ndio ufanye hilo limbwata. Sasa kwa hayo machache nasema shukran, muwe na siku njema ama jioni njema, asanteni.